Na kuwasalimia. Hii unaweza ukasema tafsiri yake kwamba asanteni, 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 ndicho ambacho ishara hiyo ilikuwa inamaanisha.
Kabisa kabisa, na moyo wake unasema mambo mengi pale moyoni, moyo unazungumza mambo mengi kwamba kwa hakika leo ni siku nyingine tena anakuja kupokea jukumu kubwa na la kuwa mtumishi namba moja wa Watanzania ambaye ata sasa baada ya hapa sasa utaratibu Nurdin.
Hakika akishuka hapa ndiko anakwenda kupata ile kupokea salamu, ambako sasa gwaride likiongozwa na Kanali Kamanda Makanya Eras itakuwa ndio shughuli yao, ambako pia hapo tutasikia wimbo wa taifa mizinga 21. Wimbo wa taifa wa Tanzania utapigwa na ule wimbo wa Afrika Mashariki Jumuiya, nao pia utapigwa ukiendana na ile mizinga 21. Ndiko ambako Rais Dr. Magufuli anakaribia kile kibanda maalum ambacho kimeandaliwa ili kuweza kupokea salamu kutoka kwa gwaride. Sasa wasa wake, na pale huwa anasimama yeye mwenyewe kwa sababu salamu ni ya kwake. Tusikilize.
Dr. John Pombe Magufuli huyo akiwa anaendelea kupokea salamu ya heshima hiyo.
Kaguzi Rais!
Alikwa na sasa gwaride liko linakwenda kuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukaguliwa na linakwenda kukaa katika ile umbo la kawaida ambapo Captain Lili, wakati tunaendelea kumsikiliza kwanza Kanali Kamanda Makanya Eras, tutarudi kwako kutuonyesha na kutueleza kwa kina kuhusiana na umbo hili.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la kukuaga lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko tayari kwa kuzako Mheshimiwa Rais.
Kamanda Kanali Makanya amesema wapo tayari sasa kwa kukaguliwa. Hebu tuambie umbo lenyewe lina nini hili mpaka linaitwa umbo la kawaida?
Umbo hili lililopo ni umbo la alfa, ambapo ndani yake nilisema hapo mwanzo kunakuwa na gwaride la ndani na nje, na gwaride la ndani hili hapa lina jukumu la kumuingiza na au kumuondoa Rais Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Tanzania madarakani. Lakini hapa kuna taratibu ambapo ushiriki, kuna gwaride la nje pia limewekwa maboresho ambayo yanaonyesha kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania linashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwa ni pamoja na polisi na magereza.
Naam, ni angalia supers wale wanapita kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia kabla ya amiri jeshi mkuu hajapita kuendelea kukagua gwaride hili ambalo linaongozwa na Kanali Kamanda Makanya Eras ambaye pia naye unaweza ukamwona pale ameambatana sako kwa bako na Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini hapa anaitwa amiri jeshi mkuu kwa sababu anakagua majeshi haya.
Kazi ya kijeshi inahusiana na masuala ya jeshi, kwa hivyo anakuwa na cheo chake hicho cha amiri jeshi mkuu na akiongozana na viongozi wale wa kijeshi ambao wanakuwa nyuma yake, na akiwemo Jenerali Mabeyo mwenyewe na wasaidizi wake ambao wanamuongoza.
Naam,
Ama yeye sasa hapa, yeye ndio yuko mbele, yeye ndio ndiye amiri jeshi mkuu na kamanda ya gwaride, kwa anaongoza hapa kukagua vikosi hivi, na hii si mara yake ya kwanza tena.
ye anakuwa ye na kamanda wa gwaride.
Shughuli kama sasa amezifanya mara nyingi tu hapo katikati ndani ya miaka 5, kutokana na masuala mbalimbali ya shughuli nyingine za kijeshi zinakuwa nyingi tu zinatokea hapa na pale. Hapa anapokea tena salamu.
Naam. Na hapa amefika sasa kwenye kikundi kile cha bendera. Ukifika pale inakuwa ni tofauti na ambako unakwenda kukagua vikundi vingine. Ni kama pale ambako pia atakwenda kwenye brass band, nako pia atapokea salamu kama hiyo, kuhakikisha kwamba amekuwa katika sehemu tofauti kidogo na wale wengine. Nzuri kabisa, unaweza kuona watu wakakamavu, washupavu wakiwa wamesimama wakati amiri jeshi mkuu akipita. Nakumbuka kwamba hii gwaride huwa linajumuisha wanaume na wanawake, JWTZ wote wapo hapa, na hao sasa anapita kwa upande wa kikundi cha wanawake ama gadi ya wanawake ile ya JWTZ, na haya mavazi ambayo wamevalia ni mavazi rasmi kwa ajili ya sherehe. Na Captain Lili, labda unaweza kutuambia kwa ufupi sana kwa nini kwenye sherehe wanakuwa wanavaa mavazi ya namna hii tofauti na mavazi ambayo tumeyazoea?
Ile vazi unaloliona ambayo ni vazi, yani linakuwa ni vazi rasmi kwa ajili ya maadhimisho.
Hizi nguo nyekundu na suruali nyeusi,
Hizo nguo nyekundu ni vazi maalum kwa ajili ya maadhimisho ya siku hiyo ya sherehe.
na hawa waliovaa nyeupe nevi hawa
Hawa ni jeshi la wanamaji waliovaa nyeupe.
nao hizi ni za sherehe pia au hizi ni za kawaida pia?
Ndio. Hilo ni vazi lao ambalo wanavaa ni kwa ajili ya sherehe na wenyewe.
Kwa hiyo kwenye sherehe ndio kama vile Nurdin ulikuwa umeelezea pale, kwa sababu angalau inamsaidia sasa mtazamaji ambaye haelewi vizuri masuala haya kwamba askari wanavaa, lakini kuna nguo zao za kawaida za kazi zile za mabaka mabaka hivi na nini, halafu kwenye sherehe kama hivi wanavaa nguo tofauti. Hata wewe Nurdin leo umevaa tofauti na ambavyo
Na Dr. John Pombe Magufuli, amiri jeshi mkuu, sasa anaongozwa Na yule ambaye anaongoza ile brass band ya ambayo imeandaliwa hapa leo ikijumuisha majeshi mbalimbali, na anakagua sasa. Na kama nilivyokuambia baruani, ukifika pale kwenye brass band inakuwa ni tofauti kama ambavyo pia uliweza kumuona wakati akiwa kwenye kikundi cha bendera yenyewe, kuonyesha kwamba kuna utofauti, na anaendelea taratibu kukagua. Na wakati wanakaguliwa pia, kumbuka huwa wapigi vyombo vyovyote vile, wanatulia na wao ili kuweza kukaguliwa, kwa sababu amiri jeshi mkuu anapita kaone ukakamavu wao na namna ambavyo wapo tayari sawia bin sawia.
Ni kimya
Lakini akishamaliza akiwa anarudi tena huku kwingine, wanaendelea jukumu lao la kuendelea kupiga vile vyombo ambavyo pia wakati mwingine vinahamasisha. Na sisi watu ambao tunapenda penda magwaride na mambo ya namna hii, huwa mioyo yetu inakoshwa.
sana
Vijana wa laini kama Charles Hilary pia na wenyewe mambo kama haya wameyazoea mno kuweza kuyaona.
vijana wa line polisi
Naam, na hapo sasa anaagwa na yule ambaye anaongoza kile kikundi cha bendera. Rais tayari amemaliza kukagua kikundi cha bendera, na hivyo sasa wamekamilisha kukagua gwaride, na hivyo atakuwa anarejea sasa katika eneo lake, na punde tu ile bendera ya rais itateremshwa, na hapa niko pale ambako tulikuwa tunaongea.
kwamba anaacha mamlaka yake kwa muda ya kuwa rais. Hapa alipo ni rais na amiri jeshi mkuu, na baada ya hapa sasa anakwenda kusimama tena kwenye kile kibanda ambako bendera yake itashushwa na atakuwa sasa ni rais mteule na kusubiria kwenda kula kiapo, na baada ya hapo akishakula kiapo anakuja kuwa sasa rais na atakagua tena kuwa rais sasa wa Jamhuri ya Muungano. Shughuli inaendelea, wamekamilisha katika eneo hili
Naam, huyo ni kamanda wa gwaride, Kanali Kamanda Makanya Erastus alikuwa ndo anamwaga amiri jeshi mkuu kwamba sasa kazi ambayo ilikuwa wameifanya na tulikuwa hapa kwa ajili ya kukagua gwaride imekamilika. Kwa hiyo sasa anaendelea kurejea katika nafasi yake ile ya kuwa kamanda wa gwaride, kuliongoza ili gwaride kwa amri nyingine ambazo zinafuata. Wakati huu pia Dr. John Pombe Magufuli akiwa anamalizia malizia zile nukta kadhaa, tukiwa tunamuita rais kabla hatujamuita rais mteule.
za urais wake. Mambo ya utaratibu huu unafurahisha kidogo, na wengine unaweza kuona kama waajabu hivi, kwani shida ni nini? Lakini ndio utaratibu, lazima kwanza uache kidogo, halafu mwenyewe alikuwa akisema hata kwenye baadhi ya maeneo, mimi bado ni rais, mimi nikiwa rais, mimi nikiwa rais. Sasa hapa leo anauachia kidogo kwa nukta kadhaa, halafu ataupata tena. Sasa bendera yake inashushwa hapa
Naam, hapa tumsikilize kamanda wa gwaride. Kana cha bendera ameikamata barabara, unaweza ukaona.
na unaiona inaanza, ishaanza kuziseti kamba zile
Bado kamanda wa gwaride anaendelea kutoa amri zile.
maelekezo.
Unaweza ukaona hata bunduki zilivyoshikwa ni tofauti mara kwanza ambazo zilikuwa zimewekwa begani.
Naam. Na sasa watu wote wamesimama wakati ambapo bendera ya rais inateremshwa, anajiandaa pale, anasubiri amri tu itoke.
Na hapa kuna bendera nne Barwan, kuna bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna bendera ya rais na kuna bendera ya Jeshi la Wananchi, ulinzi, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi.
Bendera ya mkuu wa majeshi ambaye yuko hapa,
Naam. Lakini pia kuna bendera ya Afrika Mashariki itakayoshushwa ni ya pili kwa upande ule wa kushoto wa runinga yako, ina bibi na bwana.
ambayo ni bendera rasmi ya rais.
Naam, ngao ile unapoiona ile ndiyo ambayo tunazungumza kuwa ni bendera ya rais, na kila rais akiwepo huwa inapandishwa kuashiria kwamba uwepo wake.
Naam.
Inaanza kushushwa kwa madaha, upole, namna yake Wakati tukisoma katika shule za msingi tulikuwa tunafundishwa namna pia ya kushusha hizi bendera. Baruani uliwahi?
Inashukia begani. Nimewahi kushusha bendera mimi begani, na nimewahi kupigwa kwa sababu ya kukosa kuheshimu bendera ikiwa inashuka tunacheza mpira. Kwa hivyo naelewa maana ya heshima hii ambayo kwa miaka ya sasa inabidi msisitizo kidogo uwekwe. Naam, kukumbusha tu mtazamaji wetu ni kwamba bendera ile inashuka. Dr. Magufuli amesimama hapa sasa. Kitendo cha kushushwa hii bendera kinaashiria kuondoka kwa mamlaka yake ya urais, na sasa anakuwa rais mteule bila cheo cha kuwa rais kamili, kwa sababu ameteuliwa tu, amechaguliwa, lakini baada ya kupigiwa kura zaidi ya milioni 12 alizopata, lakini cheo chake sasa kinakuwa kama kimewekwa rehani hivi, lakini na bendera imeshushwa. Kwa hiyo sasa anasubiri kwenda kuapishwa, anakuwa kama raia wa kawaida, lakini akiwa na mamlaka ama na nafasi ya rais mteule. Na baada ya hapa akishaapishwa tu sasa anarudishwa hapo tena na bendera yake inapandishwa, anakuwa rais kamili, na mizinga tena 21 itapigwa mamlaka yake na ukaribisho wake, kama alivyotuambia Afande Lilian hapa Captain, kwamba lazima mizinga ipigwe kwa ajili ya kumkaribisha. Na bendera ndio sasa imekamilika kuteremshwa, inafungwa fungwa zile kamba na itafungwa vizuri kwa heshima na adabu, sababu bendera ni kitu chenye thamani ya pekee yake sana. Inawekwa hapo. Dr. Magufuli mwenyewe pale anaangalia tu, anaona sasa.
Na kumbuka Baruani wakati akipokea ile salamu alikuwa akiwaangalia wanajeshi, lakini sasa yeye na wanajeshi wote walikuwa wakiangalia upande mmoja. Huyu ni rais mteule Dr. John Pombe Magufuli, yupo hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Na kumbuka kwamba sasa ile bendera yake inakunjwa, ile bendera ya rais inakunjwa.
Na sisi sasa tunamuita rais mteule, sio tena Rais Magufuli. Hapa ni rais mteule anasubiri kuapishwa ili achukue mamlaka tena upya ya kuwa rais kwa miaka mingine mitano, kitu ambacho amekipambania kwenye uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita hapa kote nchini Tanzania na akashinda. Baada ya hapo sasa kuchagua na yeye rais mteule anashuka, anaongozwa na maafisa pale na viongozi wengine wa kijeshi, akiambatana kwa pamoja na mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo ili aende jukwaani na kusubiri sasa utaratibu mwingine utakaoelezwa.
Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri.
Anapelekwa kwenye jukwaa ambalo atakaa pale wakati huu wa kusubiri kula kiapo. Anapelekwa pale ambako amekaa tayari makamu wa rais mteule Mama Samia Suluhu Hassan. Wao wamewekewa nafasi yao hapo. Naam, amekwisha wasili pale. Kiti ambacho atakaa sasa hivi ni cha mteule. Wanasalimiana, anasalimiana pale na Mama Samia na viongozi wengine ambao wako pale, wanawaambia haya, siku imefika hapa. Watabaki wakitetateta wenyewe pale Mwalimu Matatu. Sasa urais wetu umekaa kando kidogo kwa dakika kadhaa.
Hakika ni hivyo ndivyo ambavyo katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyotaka hivyo, na lazima ufuate hizo taratibu ambazo zimewekwa.
Utaratibu mzuri sana
Kwa hiyo sasa unaweza ukasema nchi ipo chini ya Judge mkuu Profesa Ibrahim Juma, ambaye yeye pia ndo atafanya kazi ya kumwapisha rais mteule ambaye atarejea tena katika nafasi yake wakati ambao sio mrefu sana, Dr.
mkuu
John Pombe Magufuli akiwa amekaa pale tayari. Wakati mwingine inaonekana vitendo kama hivi pia huwa vinaleta hisia, hata ukimwona rais naye ana hisia fulani hivi
sana sana. Hisia inakuja, binadamu kama binadamu mwingine, na kaa kwa unyenyekevu kabisa. Na kuna utaratibu hapo unatolewa na washereheshaji wa shughuli. Tusikie ni nini hasa kinachoelezwa, japokuwa tunaelewa kwamba sasa utaratibu mzima ndio unakwenda kuanza.
Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Nsubi Joshua, msogee kwenye meza ya kiapo. Inaombwa sasa Mheshimiwa Rais mteule usogee kwenye meza ya kiapo.
anakwenda kukaa ile sehemu ambayo anatakiwa akae. Ataapishwa hapo, kisha baada ya hapo atasaini hati ya kiapo cha uapisho.
Naam, Na anayeshikilia zile stakabadhi na viapo ni katibu mkuu kiongozi ambaye anamwelekeza utaratibu mzima. Yeye ndio mwenye shughuli hizi, hata wakiapishwa mawaziri na watu wengine ni jukumu lake. Sasa tusikilize kiapo kinachoapwa na rais.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa
Amemaliza kula kiapo na sasa anaweka saini kwenye
Shangwe, makofi na vigelegele.
rais mteule amemaliza kula kutia, anatia saini hati ya kiapo cha uapisho na ndio amemaliza hivyo. Maana yake sasa ikishatiwa saini pale na jaji mkuu pia, maana yake shughuli imekamilika kwake.
Kwa serikali ya Jamhuri ya
Itakayobaki ni kwa makamu wa rais naye aje kuweka kula kiapo, na inashuhudiwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekaa pale pembeni, ndugu Job Yustino Ndugai, na anakabidhiwa ili aweze kumkabidhi ile hati yake na nakala yake ile
Rais anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
katiba, na anakabidhiwa naye anaikabidhi pale, ili ni ishara kwamba kila kitu kimekamilika sasa kwa upande wake.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr.
Na kitakachofuatia hapa ni kwa
John Pombe Joseph, tunaomba sasa uelekee kwenye kiti ambacho ajili yako.
makamu wa rais mteule naye aweze kula kiapo, lakini sasa rais anakwenda
Makofi na vigelegele kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kukaa pembeni, anasubiri makamu wake ili aweze kuendelea. Rais ameketishwa kwenye kiti cha jadi na kukabidhiwa ngao, atakabidhiwa ngao na mkuki baada ya hapa, lakini kwanza ni baada ya kula kiapo kwa makamu wa rais mteule.
Kiapo cha makamu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Katibu mkuu kiongozi kutoa maelekezo na kusimamia shughuli hii.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa